واشهد ان محمدا عبده ورسوله خاتم الانبياء والمرسلين المبعوث رحمه للعالمين، وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. ايها الاخوه الاكارم الفضلاء، katika darsa ya jana tulianza tafsir ya aya ya 37 ya surati Qaf. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hizi aya ambazo tumezisikia sasa hivi zikisomwa na ndugu yetu. Katika kufungua tafsiri ya aya hii tulieleza makusudio ya maneno haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika aya hii, na tukaeleza kwamba hii aya ni qaida muhimu katika maisha ya Muislamu inayohusiana na taathir ya mawaidh na taathir ya utajo wa Allah Subhanahu na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Qur'an na khutba, taathiri ya mambo haya katika maisha ya Muislamu leo, kutokana na kwamba kama inavyojulikana kwa kawaida, walillahi alhamd, tunakuwa ni wenye kusikiliza khutba nyingi na darasa na ukumbusho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, fi al-usbu'i marra au marratayn au thalath, fi shahri miraran, fi sanati akthara min dhalik. Lakin ma atharu hadha fi hayatina, nini athari ya haya ambayo tunayasikia kila siku katika maisha yetu, na maisha yetu yanabadilika kiasi gani wakati tunaposikia mawaidha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au inakuwa ni kama ada na mazoea kwamba watu wanaswali, tunasikiza khutba ya Ijumaa, hiyo ni ada na mazoea, watu wanakuja katika khutba ya Ijumaa. Tunasikiliza darasa, inakuwa ni ada na mazoea kusikiliza darasa. Walakin hal yu'athiru dhalika fina, je, jambo hilo linatuathiri au la? Ndio lengo la aya hii ya 37. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Sasa ikiwa hakuna taathir, ni juu yetu sisi Waislamu kuangalia aina al-khalal, tatizo liko wapi. Ikiwa iko taathir, hiyo ndio inayotakiwa kutokana au kwa mujibu wa aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingi au kwa kawaida kunakuwa hakuna taathir au hakuna natija. Miaka 10 au miaka 20 au miaka 30 na zaidi, wapata mtu yasikiza darasa, hatoki katika jalasat adh-dhikr, hatoki katika vikao vya elimu, hapitwi na khutba, hapitwi na mawaidha, walakin aweza kutokewa katika siku moja peke yake na mtihani mmoja katika maisha yake, kul ma sami'ahu fi hayatihi yadhi', yote ile aliyosikia katika maisha yake yote imepotea, liajli mawqif fi yawmin wahid, kwa sababu ya mawqif moja peke yake katika siku moja. Yote aliyosikia miaka 20 haina maana, imepotea. Kama wanavyosema katika lugha ya kileo, inaingia hapa inatoka na huku, yani inaingia sikio la kulia inatoka sikio la kushoto. Wa hadha majaz, ma maana annahu lam yutabbiq ma sami'a, hajawahi kutekeleza au hawezi kutekeleza yale aliyosikia, au pengine yale aliyosikia hayakuingia katika moyo wake. Kwa hivyo kuna tatizo kubwa leo katika maisha yetu. Afadhali mtu asikie mawaidha kwa uchache, qalil, lakini athari yake na natija yake ni kubwa katika moyo wake, Kuliko yule anayesikia mambo mengi kama vile ilivyo leo, lakini athari na natija ni ndogo. Ndipo unaposikia as-sahabatu al-kiram ridwanullahi ta'ala alayhim, kina Umar ibn al-Khattab, ibnuhu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma na wengineo. Unasoma katika tarikh, Umar ibn al-Khattab kana yaqra'u surat al-Baqara fi 8 sanawat, anaisoma surat al-Baqara kwa muda wa miaka 8. Mtoto wake Abdullah ibn Umar anaisoma surat al-Baqara kwa muda wa miaka 10. Asoma surat al-Baqara, kila akiulizwa asema sijaimaliza surat al-Baqara. Leo ukifungua surat al-Baqara kwa msahafu tulionao huu wa Madina ni juzu 2 na robo takriban, azipite kurasa 50. Mmoja wetu leo aweza kaisoma kwa chini ya dakika, chini ya saa moja au chini ya dakika 40 takriban, aweza kumaliza sura al-Baqara yote. Hasa wale watu wa kuzungua, aweza kusoma labda kwa nusu saa, mara moja akaimaliza. Walakin ma taathir sura al-Baqara fi hayatina? Sura al-Baqara peke yake inatuathiri sisi Waislamu kiasi gani? Sasa kuna sura 113 zimebakia katika Qur'an, katika jumla ya sura 114 zilizomo ndani ya Qur'ani tukufu. Idhan al-ibra ayuha al-akh al-karim al-mubarak, al-ibra laysa bikathrati ma nasma. Ibra haiko katika wingi wa kule kusikia, walaysa bikathrati riwaya, wala sio kwa wingi wa riwaya tunazozipokea. Ibra iliyoko ni kuwa pengine unaweza kusikia kwa uchache kabisa, walakin taathir iliyoko ni taathir baligh, taathir qawi iliyoko katika moyo wako na katika maisha yetu. Umar ibn Khattab kama mnavyosikia katika sira, alipoisoma sura Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, ilibadilisha moyo wake ukawa moyo kutoka kwa moyo wa mtu aliyekuwa amebeba upanga atafuta kumua Muhammad sallallahu alayhi wasallam amkate kichwa, ukabadilika ukawa ni moyo unaotafuta Muhammad ili aseme ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aya ngapi amezisoma? 10 peke yake, 10 ayat faqat. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. Paka mwisho aya hizo. Akimaliza amtafuta Muhammad alayhi salatu wasalam. Limadha? Liyaqtuluhu? La, liyaqula ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hadha huwa atharu alquran. Hii ndio athari ya Quran inapoingia katika moyo. Na haya ndio maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa hivi anayataja katika aya hii ya 37, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, laysa li ay ahad, liman kana lahu qalb au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Katika kwanza kuitafsiri aya hii, ayuha alikhwa, mnakumbuka tulipita katika mlango wa kwanza ambao ni mlango unaohusiana na maneno ya kuhusu moyo. Huu moyo tulionao, maumbile yake. Kisha tukaja katika huu moyo tulionao, aina ya hizi mioyo yaliyoko katika vifua vya wanadamu leo. Na makusudio ya kujua aina za moyo ilikuwa ni kufahamu au kujua aina gani ya moyo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alikusudia katika aya hii. Kwa sababu hii qalb iliyokuja katika hii aya imekuja kwa sigha ya nakira. Kuna zaidi ya aina moja ya moyo au ya mioyo ya wanadamu leo. Kwa hivyo kuna aina gani ambayo au ni aina ipi ya moyo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokusudia katika aya hii? Tukakuta jibu lake, moyo aliokusudia Allah Subhanahu ni moyo unaoitwa alqalbu alhayy. Kwa sababu kuna mioyo mingine miwili au mioyo mingine aina mbili, mojawapo au ya pili ni alqalbu almarid, Na aina ya tatu ni alqalb almayit. Iyadhan billah min hadhaini alqalbaini alakhirain. Lengo lililoko hapa sasa hivi ni kufanya bidii Muislamu kwanza akague moyo wake uko wapi. Hal yaqa qalbuhu fi au min baini alqulub alhayya am fi alqulub almarida am fi alqulub almayita. Kwanza ukague moyo wako uko wapi, ayuha alakh, ayuha almuslim. Moyo wangu uko katika miongoni mwa mioyo iliyo hai au miongoni mwa mioyo iliyo na maradhi, iliyo na ugonjwa, au miongoni mwa mioyo iliyokufa. Hadha al-amru al-awwal. Thumma yanbani ala hadha al-amr an nata'arrafa ala alamat kullin min hadhihi al-qulub ath-thalatha. Tujue alama ya kila moja miongoni mwa hii mioyo ya aina tatu, alama zake ni zipi, ndio tupate kukagua, ndio upate kusimama sasa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umhimidi, useme lakal hamd ya Rabb bi an wahabta li qalban hayyan. Umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amekupa moyo ulio hai, kwa sababu una wenzako wengine ambao qalbuhu imma marid au qalbuhu mayyit. Katika kuanza kutaja hizi alama ya mioyo iliyo hai, tukataja jana alama tatu, walillahi alhamd, tukazieleza na nataraji na natumai ya kwamba zimefahamika alama hizo tatu. Kwa haraka haraka, alama ya kwanza tukasema alqalbul munib, man khashiya arrahmana bilghaib wajaa biqalbin munibin udkhuluha bisalam. Alqalbu athani alqalb السليم, ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والقلب السليم هو القلب الذي سلم من الشرك والكفر والنفاق. الصفة الثالثة أو العلامة الثالثة، alama ya tatu, sifa ya tatu ya moyo ulio hai, القلب ماذا؟ المخموم. القلب المخموم. والدليل على هذا الكلام حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي جاء في سنن ابن ماجه بإسناد صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد يقوليزwa أي الناس أفضل قال كل قلب مخموم كل مخموم القلب صدوق اللسان. كل مخموم القلب صدوق اللسان. Sahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, saduqul lisan naarifu, huyu mkweli wa ulimi twamjua, fama makhmumul qalb, huyu makhmumul qalb ni mtu wa aina gani? Qala alayhi salatu wasalam, at-taqiyu an-naqiyu alladhi la ithma fihi wala ghilla wala hasad wala baghya wala hasad. Ni ule moyo ambao taqi, unaucha Mungu ndani yake, naqi, safi, hauna uchafu, hauna maradhi, la ithma fihi, hauna madhambi, wala ghil, wala hauna mafundo, wala baghya, wala hauna uadui, wala kupita mipaka ndani yake, wala hasad, wala hauna hasad, hauna chuki, hauna hasad, hauna mambo mabaya, hauna atham, hauna madhambi, naqi, safi. Huu ndio moyo unaoitwa alqalbul makhmum, na hii ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa za mioyo iliyo hai. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie mioyo yetu hayya, iko hai. Sifa ya nne miongoni mwa sifa za mioyo iliyo hai, alqalbu almutma'innu bidhikrillah, ni moyo ambao unapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo huo hutulia. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu madha alqulub. Tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ile mioyo ya watu ambao anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au kunapokuwa na utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mioyo yao hutulia. Je, hii ndio mioyo yetu tulionao?
Tushafika katika daraja ya kuwa tunapopata dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mioyo yetu hutulia au bado? Dhikrullah anwa wa ashkal wa suwar, kuna aina nyingi za dhikrullah. Miongoni mwa dhikrullah azza wa jal tilawatul Qur'an. Qur'ani unapoisikia au wewe mwenyewe unapoisoma, hadha dhikrullah. Sasa Qur'ani unaposoma au unapoisikia moyo wako ukitulia, jua hiyo ni alama ya kwamba moyo wako uko hai. Lakini Qur'ani unapoisikia au unapoisoma mpaka ukamaliza kile kisomo, moyo wako uko pale pale, haujabadilika, jua moyo wako una mushkil na haumo miongoni mwa alqulub alhayya. Sasa utafute moyo wako uko wapi, imma maridh au imma mayit, wal iyad billah. Lakini alama moja ya kuonesha kwamba qalbuka hayy, an yatma'inna qalbuk inda dhikrillah, moyo wako unapotulia wakati anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atajwa katika Qur'an. Ukisikia Qur'an yatma'innu qalbuk, au wewe mwenyewe unaposoma Qur'an moyo wako unatulia. Kama ulikuwa una matatizo, kama ulikuwa una mambo ya dhiki, kama ulikuwa una mambo ambayo yanakupelekea katika tashwish na shubuhat, unapoisoma Qur'an au kusikia dhikri, zile shubuhat zote zinaondoka kwa kusoma Qur'ani peke yake. Kama ile shubha ilivyomuondoka nani? Umar ibn al-Khattab. Itma'anna qalbuhu au la? Itma'anna qalbuhu. Alikuwa na hasira, alikuwa na nia mbaya, alikuwa na makusudio maovu ya kumua bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa ashamwambia katika Qur'ani, wallahu ya'simuka minan nas. Ile nia pale pale ilibadilika, moyo wake ukatulia, akawa anataka kusilimu. Ikawa Qur'ani ile na dhikri na ule utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale pale ukaufufua moyo wa Umar baada ya kuwa ulikuwa ni mayit. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Moyo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa Umar akaufungua pale pale, ukaona nur ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Hivyo hii ni alama ya kuonesha kwamba moyo uko hai. Dhikri nyingine mbali na tilawatul Qur'an, ma huwa? As-salah. As-salah vile vile miongoni mwa dhikrullah azza wa jalla. Ndio maana ukisoma katika Qur'an fi surati al-Munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, mali yenu na watoto wenu wasiwahadaini na kuwazuia na kuswali na kutekeleza utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikrullah hapa katika aya hii imekusudiwa ni as-salah. Katika sura an-Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Waume sifa za rujula, si kila mtu ambaye ana sifa hii ya rujula. Katika lugha ya Kiarabu kuna sifa mbili. Kuna sifa ya dhakar na kuna sifa ya rajul. Dhakar ni kila kiumbe asiyekuwa mke, dhakar. Lakini hal kullu dhakar rajul? Hadha huwa swali. Je, kila dhakar ni rajul? Aljawab fi alquran alkarim. Katika Qur'ani tukufu inatupa jawabu ya tofauti. Kullu rajulin, ha? Kullu rajulin dhakar, walakin laysa kullu dhakar rajul. Waume wana sifa zao katika Qur'an. Miongoni mwa sifa zao rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za rijal. Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Sifa ya rujula au sifa ya dhukuriya? Sifa ya rujula.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala sifa rujula. Rijalu fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirin. Na sifa kama hizi zilizomo ndani ya Qur'an ni sifa ambazo zimekuja za rujula. Lakini katika urathi madha qal? Lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Hapa kuna sifa ya rujula, sifa ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Wanarithi mali. Kwa hivyo wewe hata kama si rajul utapata mali yako vile vile. Lakini bado mpaka ufike sifa ya rujula ambazo imetajwa ndani ya Qur'an. Mahallu shahid fi hadhihi al-aya ya ikhwan ni hii dhikrullah, kwamba miongoni mwa sifa za waume katika Qur'an ni kwamba rijalun la tulhihim tijara, ni waume ambao biashara haziwazuii na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara yake haimzuii na kutekeleza sala, biashara yake haimzuii na kutekeleza yale ya wajibu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyafaradhisha. Biashara haimzuii. Wala bai'un an dhikrillah, kuuza na kununua na biashara la. Kwa hivyo ana duka lake, biashara imechacha, lakini akisikia Allahu akbar Allahu akbar, duka pale pale linafungwa. Hata kama ni dili ya milioni 1, naam, hata kama ni dili ya milioni 1, amwambie yule mwenye milioni 1 yake, subiri, wacha mimi kwanza niende nikaitikie huu mwito wa Allahu akbar Allahu akbar. Maana yake Allahu akbar kuliko hii milioni 1, Allahu akbar kuliko hii biashara, Allahu akbar kuliko hii mali nilionayo. Mata yasilu al-insan ila hadhihi daraja? Mwanadamu anafika wakati gani katika daraja hii? Anapokuwa rajul. Ukiwa bado ni dhakar, wewe utaona kwamba ile biashara yako ina thamani kubwa, utasema nitasali baadaye. Vipi bwana? Al-asri iko ndefu bwana, yatoka magharibi ndio mwisho wa al-asr. Ama wewe uko soma fiqh, soma fiqh bwana, na gani bwana? La tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Hii ni sifa ya nne ayuha al-ikhwa al-kiram min sifati al-qulub al-hayya. Ma hiya hadhihi sifa? Al-qalbu al-mutma'in bi dhikrillah. Sifa ya tano, al-qalbu al-layyin, moyo ambao ni laini. Unalainika kwa kitu gani? Vile vile unalainika kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unalainika. Ulikuwa ni moyo mgumu, lakini unaposikia dhikrullah azza wa jal, moyo pale pale unakuwa laini. Tunarudi tena kwa kisa cha Umar bin Khattab. Jana au kabla ya dakika 10 moyo wake ulikuwa ni moyo mgumu, gumu kabisa, mpaka kufikia daraja au mpaka kufikia hadi ya kuchukua hatua hiyo ambayo alitaka kuichukua, na upanga uko mkononi. Lakini tahawala hadha alqalb biidhni Allah azza wa jal, moyo huu kwa idhni na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale pale ukabadilika min alqalbi alqasi ila alqalbi allayyin, moyo mgumu ukabadilika ukawa moyo laini, madakika na masekunde. Aliyefanya kazi hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, innaka la tahdi man ahbabta. Moyo ukawa laini. Allah nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha. Ara'aytum ya ibadallah, Allah nazzala ahsana alhadith. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha maneno ambayo ni mazuri kuliko maneno yote yaliyoko katika dunia hii. Ahsan alhadith, bora ya maneno yote ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Qur'an. Wajitana bikitabin ghairi munsarimin ayatuhu kullama tala almada jududun yuzayyinuhunna jamalu al'itqi walqidami, kama anavyosema Ahmad Shauqi ashair. Ahsan alhadith kitaban Ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu hicho naatahu au wasafahu, Mwenyezi Mungu akasifu kitabu hicho kwa sifa mbili: mutashabihan, kimefanana fanana, mathani, tunakirudia rudia, imefanana fanana. Katika sura al-Baqara unasoma kisa cha Musa alayhi salam, nenda mbele katika sura al-A'raf unasoma tena kisa cha Musa alayhi salam, nenda mbele katika sura Taha unasoma tena kisa cha Musa alayhi salam, hivyo hivyo mpaka mwisho wa Qur'an. Mutashabihan, aya zake zimefanana fanana. Mathani, unarudia. Sura al-Fatiha tunasoma mara ngapi? Tunasoma mara ngapi katika siku? 17. Hii ala aqali taqdir kwa yule mtu ambaye haswali sunna. Tunasoma sura al-Fatiha mara 17 kwa siku moja. Mathani. Sasa hii Qur'ani ambayo ni mutashabihan, ambayo ni mathani, muraddad au mukarrar, taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wale wanaomogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani hii wanapoisikia ngozi zao na miili yao inasisimka. Taqsha'ir. Ndio pale siku nyingine unaposwali na mwenzio, ukitoka kwenye msikiti, ukitoka msikitini baada ya swala, anakuambia nilisikia malaika wamesimama. Anakusudia malaika, yani zile nywele zake katika ile ngozi, mwili wake alionao, ndio malaika wale. Yani kwa lugha nyingine mwili wake umesisimka, alama hii kwamba moyo wake uko hai. Mwambie aliyesema maneno hayo, qul alhamdulillah, sema alhamdulillah bi an an'ama Allahu alayka biqalbin hayy, Mwenyezi Mungu amekuneemesha kwa moyo ulio hai. Kwa sababu hiyo ni alama moja kwamba moyo wako uko hai. Unapoisikia Qur'ani ikisoma, ikiingia katika moyo wako mpaka mwili ukaanza kusisimka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuanza kuzizingatia zile ayat, na kusikia aya za waid, na kusikia aya za adhab, unaogopa, mwili unasisimka. Taqsha'ir minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, halafu miili yao na mioyo yao kisha inalainika kwa utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa moyo laini, unakuwa moyo sahali, hau moyo mgumu, la. Wa hadhi min alamat alqulub alhayya. Sasa kwa hivyo moja katika vipimo vya kujua moyo wako, ayuha al-akh al-karim, hal qalbuka hayy au la, pima moyo wako wakati unaposikia utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati unapoisoma Qur'an au unapoisikia Qur'an ikisoma katika swala, hasa katika huu mwezi wa Ramadhani, unaposoma, unaposwali nyuma ya imam fi salati tarawih, isikize ile Qur'an kisha iangalie athari yake katika mwili wako. Hal yaqsha'iru badanuk wa jilduk min khawfi Allah azza wa jalla, hal yalinu qalbuk, hal yalinu jilduk ila dhikri Allah au la? Kipimo hicho, hiyo ni mizani, iangalie. Ama moyo wako uko wapi? Hauko. Na hii itakuja mwisho wa aya, wa huwa shahidi. Kwa hivyo hii ni alama au sifa ya tano min sifati alqulub alhayya. Sifa inayofuata ya sita min sifati alqulub alhayya, alqalbu alwajil. Alqalbu madha? ايش؟ Alwajil. Waw jim lam. Wajil. Huo ni moyo wa sita au sifa ya sita ya mioyo iliyo hai. Ma huwa alqalbu alwajil? Alqalbu alwajil umetajwa katika Qur'an. Sasa sisi tutaisoma hii aya alafu tuifasiri kama alivyofasiri Mtume alayhi salatu wasalam, ndipo tujue moyo wajil ni moyo aina gani. Yaqulu rabbuna tabaraka wa taala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah annahum ila rabbihim raji'un. Wa qulubuhum Wajila, na mioyo yao ni wajila. ايش معنى wajila? Sasa haya maneno yanahitajia bwana Mtume alayhi salatu wasalam al-Mustafa yeye mwenyewe ayafasiri. Ni katika yale maneno yanayohitajia as-sunna au al-hadith litafsir al-Quran. Kwa sababu Aisha radhiallahu anha yeye mwenyewe hakufahamu maana ya wajila. Alivyofahamu yeye sivyo alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran. Isikizeni hii hadithi. Rawa al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Abi Hatim biisnad sahih an Aisha radhiyallahu anha qalat. Aisha alisema, alisoma hii aya, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Baada ya kusoma hii aya akamuuliza bwana Mtume alayhi salatu wasalam, hadha, huyu mtu aliyetajwa katika aya hii, huwa alladhi yasriq wa yazni wa yashrabu al-khamr lakinahu yakhafu Allah azza wa jalla. Angalieni fahamu ya Aisha radhiallahu anha alivyoifahamu hii aya. Baada ya kuisoma hii aya akamuuliza Mtume, je, huyu aliyekusudiwa hapa ni wale ambao au ni yule mtu ambaye yasriq, yuiba, wa yazni, na yuwazini, wa yashrabu al-khamra, na yuanywa tembo, na wakati huo huo mtu huyo yakhafu Allah azza wa jalla, amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ajua kuwa kuna hisabu. Sasa haya aliyoyafanya yamemfanya akawa katika hali ya hofu. Saraka wa shariba al-khamr wa zana wal iyad billah wa fa'ala ghayraha min al-ma'asi, na akafanya maasi mengine mbali na haya, dhalam, darab, akala riba, akala amwal an-nas, kadha wa kadha, shatam, lakinahu yakhafu Allah azza wa jalla. Nabiyuna alayhi salatu wasalam المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه akamwambia Aisha, la la ya bint as-Siddiq, sivyo hivyo manake ewe mtoto wa Siddiq Abu Bakr radhiallahu anhu. Lakinahu, ukweli ni kwamba huyo hao waliotajwa katika aya hiyo, alladhina, ni wale ambao yusalluna, wanaswali, tena wanaswali kikweli kweli, kisawa sawa, wanaisimamisha sala, sio kusali, wanaisimamisha hasa sala fi awqatiha, bishurutiha, biarkaniha, biadabiha, bisunaniha, wanaswali, yusallun wa yasumun, na wanafunga kama hivi tunavyofunga tulivyofunga leo, walillahi alhamd. Wa yatasaddaquna, na wanatoa sadaqat. Wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum, lakini wanaogopa ya kwamba siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala huenda asiende akaikubali. Siku ya kiyama wanaogopa watu hao isije Allah subhanahu wa ta'ala akakataa kukubali thawab au hizi a'mal hawa jamaa walizozifanya. Salla, sam, tasaddaqa, fa'ala sa'ira at-ta'at, Allah azza wa jalla siku ya kiyama akazikataa, ma yakbal. Sasa huo moyo ukifika daraja hiyo ndio unaitwa moyo wajil. Yani maana yake ayuha al-akh al-mubarak, unafanya taat, unafanya a'mal al-bir, unafanya a'mal al-khair, lakini moyo wako haukupi kwamba a'mali hizi Allah subhanahu wa ta'ala tayari amezikubali. Una hofu. Sallaita 20 sana, 30 sana, sumt 50 sana, tatasaddaq ala almasakin walfuqara, Wa ma'a dhalik takhaf min Allah azza wa jalla an la yaqbala hadha mink. Hilo si jambo rahisi, jambo zito, kwa sababu kawaida ya mwanadamu huwa anaingiwa katika, anakuwa katika hali ya ghurur, anahadaika kwa sababu ya baadhi ya a'mal za khairi ambazo amezifanya. Akijiangalia hivi aona yuaswali, akiangalia hivi aona yuwafunga, akiangalia hivi aona ana sadaka zake ambazo anazitoa hapa na pale, basi aona khalas hakuna kama yeye. Bali baadhi yao minan nas man yatakabbar ala ibadillahi azza wa jalla, anafanya paka kibri juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wengine ambao yeye aona wako chini yake. ليش؟ لأنه يصوم ويصلي ويتصدق فيختر يعجب بنفسه, aona nafsi yake iko kule juu kabisa, hakuna anayemfikia. Fakaannahu qad dhamina aljanna wal iyad billah, kama ambaye pepo yeye tayari ashaitia kwenye dhamana, kama ambaye kuna mtu ashamwambia anta qad bushirta bil janna, dhamin, kaanna aljanna madhmuna ladayhi. Hii si alama ya moyo ulio hai. Pamoja na hizi ibada unazozifanya, lakini moyo wako wewe hauko hai, kwa sababu lau kama moyo wako kweli ni uko hai, alama ya moyo ulio hai ni kuwa unafanya ibadat na unafanya taat kwa wingi, tena kwa kikweli kweli, kwa ikhlas, na wakati huo huo una hofu isije Allah subhanahu wa ta'ala akaenda akakataa amali yako. Hizi somo unazozifunga wewe, una hakika gani siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuikubali? Ma alladhi yadhman lak? Hii swala ambayo tumeiswali sasa hivi, salatul asri, na swala za nyuma tulizopita, za leo na za jana na mwezi uliopita na miaka iliyopita, una dhamana gani? Dhamana gani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad qabilaha mink? Ma dhaman? Unayo dhamana? Tadhman annaha maqbula? تضمن أن هذا الصيام مقبول؟ تضمن أن جميع الصيام الذي صمته في الرمضانات الماضية مقبولة؟ الجواب لا. Moyo uko katika hofu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakubali kwa sharti moja peke yake. Ma huwa shart? Inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sisi tushakuwa minal muttaqin hatta yataqabbal Allahu azza wa jalla. Sasa hili ni swala zito. Ndio maana wale asalafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim min sahabati alkiram walifahamu jambo hili zaidi kuliko sisi. Ikawa saa zote wako katika hali ya hofu fi kulli waqt, la yadhmanuna ala anfusihim abadan, hawazichukulii dhamana nafsi zao wakati wote, hata siku moja kabisa. Abu Bakar as-Siddiq, wama adraka ma Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, ambaye Mtume alayhi salatu wasalam alisema law kuntu muttakhidan ahadan khalilan latakhadhtu Aba Bakr khalilan. هذا هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه، هذا الرجل الذي بشره النبي صلى الله عليه وسلم بماذا؟ بالجنة. لكن في يوم من الأيام كما روى الإمام البيهقي في شعب الإيمان وكما جاء في حلية الأولياء عن الضحاك رحمة الله تعالى عليه أنسمع مر أبو بكر رضي الله عنه على طائر وقع على شجرة. Siku nyingine Abu Bakar as-Siddiq anapita njiani akamwona ndege ametua juu ya mti. Faqal, Abu Bakar akasema, tuba laka ya tayr, tuba laka ya tayr, hongera kwako wewe ewe ndege, umefaulu. Hani'an laka ya tayr, maana yake Tuba laka ya tayr, hongera na pongezi kwako wewe ewe ndege. Taqa'u ala shajar, unakuja namna hii mpaka unakuja kuangukia juu ya mti. Thumma ta'kulu min ash-shajar, kisha unakula katika mti huo. Thumma tatir, kisha unaruka unapaa angani. Laysa laka hisabun wala adhab, huna hisabu wala huna adhab. Wadidtu anni ta'ir, natamani hata mimi vile vile ningekuwa ndege. Walam ukhlaq bashara, wala nisingeumbwa mwanadamu. Hadha man? Hadha Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Akikaa akikumbuka ile hisab inda Allah azza wa jalla, akikaa akikumbuka adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala anayosema katika surati Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kila mmoja katika nyinyi atakwenda kuonja moto wa jahannam, kila mmoja. Wa in minkum illa wariduha, ay warid madha? Warid jahannam, kana ala rabbika hatman maqdiya. Tutakwenda kuonja moto wa jahannam. Atakayesalimika ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa katika ule moto wa jahannam. Thumma nunajji alladhina taqaw, baada kuwa tushauonja ule moto wa jahannam, wakati tunapita katika sirat, na sirat imetundikwa juu ya moto wa jahannam, hakuna njia utakwenda peponi isipokuwa ni upita juu ya sirat, na sirat imetundikwa ala dhahri jahannam. Hiyo kaa ufahamu. Sasa salafu salih ndio walifahamu vizuri zaidi maneno haya. Kila wakikaa wanakumbuka hisabu يوم القيامه, itakuwaje hisabu? Kila akikaa anakumbuka adhab يوم القيامه, ile sirat nitaipita vipi kwenda peponi, imetundikwa juu ya jahannam. Sasa wewe kufika peponi utoke pale upite juu ya barabara ya sirat mpaka ufike mlango wa peponi, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuokoa. Thumma nunajji alladhina taqaw, na atakaokolewa ni muttaqin peke yake. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, wale madhalim wote wataangushwa waporomoke. Na ukianguka katika sirat unaangukia wapi? Unaangukia fi nari jahannam. Allahumma ajirna minan nari salimin. Umar ibn Khattab vile vile alisema maneno kama haya aliyosema Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Uthman ibn Affan vile vile alisema maneno yanayokurubiana na maneno aliyosema Umar ibn Khattab. Anasema law anni waqaftu baina aljanna wan nar, law kama mimi nimesimamishwa baina ya pepo na baina ya moto, la adri ila ayyihima asir, sijui nitapelekwa katika gani katika hizo mbili. Amesimamishwa baina aljanna wa baina an-nar. Yaqulu Uthman la adri ila ayyatihima asir, sijui mimi nitakwenda wapi, nitapelekwa peponi au nitapelekwa motoni. Anasema tamannaitu la tamannaitu anni kuntu ramada, wakati huo mimi ningetamani kwamba ningekuwa ni majivu ya moto, sikuumba mwanadamu. Na wengine mina sahaba alkiram, Ali ibn Abi Talib, Abu Darda radhiyallahu anhu na wengineo wote wanasema wadidtu anni lam ukhlaq bashara, natamani kama singeumbwa mwanadamu kwenda kupambana na haya yote makubwa, mambo adhim mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatungoja, makubwa sana. Haya yote tunayopitia ulimwenguni, haya yote bado sisi hatujaona mambo mazito. Fadhalika yawmun asir, siku nzito inatungoja يوم القيامه. Itakwenda kuwa sahali kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia sahali siku hiyo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuyassira lana fi yawm al-mahshar An yu'tiyana kutubana bi aymanina ya rabbal alamin, atupe vitabu vyetu kwa mikono yetu ya kulia. Hizi sifa ambazo tumezitaja ndizo sifa zimetajwa katika Qur'an za mioyo iliyo hai. Kila moja wapo ni sifa ya kivyake, ina dalili yake, ina alama yake. Kumalizia ya mwisho kabisa, ayu alikhwa, ili tumalize mlango huu tuingie katika sehemu ya pili, alqulub almayita thumma alqulub almaridha. Tunabakisha alama moja au sifa ya mwisho iliyobakia katika miongoni mwa sifa hizi ambayo ni sifa ya saba. Sifa ya saba ni alqalbu almahmumu bil akhirah, moyo ambao hamu yake yote ni akhirah. Hii ni sifa ya saba miongoni mwa sifa za moyo ulio hai. Mizani ya mwisho, narudia, alqalbu almahmum bimadha? Bil akhirah, moyo ambao hamu yake yote ni akhirah. Kinyume chake ni alqalbu almahmum bimadha? Bidunya. Rawa al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah bi isnad sahih an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala: man kanat al-akhiratu hamma, yule mtu ambaye, sikizeni hadithi hii kwa makini, hadithi nzito. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, man kanat al-akhiratu hammahu, yule mtu ambaye akhira yake ndiyo hamu yake kubwa, ja'ala Allahu jamaa Allahu lahu amra. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza atakukusanyia mambo yako. Fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, jamaa Allahu lahu shamla, Mwenyezi Mungu anakutengezea mambo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah al-Haqq tabaraka wa Ta'ala, anakutimizia na anakukamilishia na anakuunganishia mambo yako ambayo pengine yatakuwa yamekatika katika, yameharibika haribika, Mwenyezi Mungu anakuunganishia. Hata kama dhahiran wewe unaona kwamba mambo yako hayako sawa, yako kombo, yamekwenda vibaya, lakini fil batin khair. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Naam, hii ni kaida ya Qur'an. Wewe usipime uzuri na ubaya kwa macho yako, la, pima uzuri na ubaya kwa kuangalia hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine anaweza kuletea jambo wewe ukaona ni shari na ni jambo baya, lakini ndani yake fihi kullul khair. Naweza kukuletea jambo ambalo wewe ukiangalia kwa macho yako haya ambayo hayana elimu, ya hayana hikma wala hayajui hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaona ni khair, kumbe hilo jambo ni kulluhu ibtila wa fitna. Kwa hivyo unapotizama jambo usitizame kwa maadili ya macho yako haya ya ulimwenguni, yatizame kwa maadili ya hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huijui hikma hiyo, basi muachie Mwenyezi Mungu. Sema wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Sema maneno hayo, mimi naregesha mambo yangu yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alayhi tawakkalt wa alayhi falyatawakkali almutawakkilun. Kwa hivyo jambo la kwanza, yule ambaye ataifanya akhira ndiyo hamu yake, Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia jamaa Allahu lahu amra au jamaa Allahu lahu shamla. Hadhi awalan. Thaniyan, waja'ala ghinahu fi qalbihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufanya utajiri wake katika moyo wake. Ataufanya utajiri wako utakuwa uko ndani ya moyo. Moyo wako ndio utakaokuwa tajiri. Yani ايش معنى هذا الكلام؟ Annaka tastaghni amma fi aidi an-nas, wewe utatosheka na yale yaliyoko katika mikono ya watu, hata utakuwa na habari kabisa, hutobabaishwa Na mwanadamu yoyote, awe na mali atakayokuwa nayo, awe na neema atakazokuwa nazo, hakuna atakayekubabaisha wallahi thumma wallah. Limadha? Lianna alghina fi qalbik, utajiri uko katika moyo. Hata kama kile unachokimiliki ni kichache na kidogo, lakini utaona kwamba kinakutosheleza. Kila ukikaa wasema alhamdulillah. Mwenzio katika Ramadhani sufra yake ya chakula ni kuanzia hapa mimi nilipokaa mpaka kwenye ule mwisho wa mlango pale. Sufra ya chakula ya Ramadhani ya kufuturu. Chakula gani katika ulimwengu huu pale hakiko? Wewe ubabaishwe. Wewe una chakula kimoja tu peke yake. Wewe na watu wako na watoto wako wasema alhamdulillah. Allahumma lakal hamd wa shukr ala hadha arrizq wa hadhihi an-ni'ma thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im. Maji ya kunywa unayokunywa na tende unayofuturu nayo, kama chakula huna isipokuwa hicho peke yake, hiyo ni naim, utakwenda kuulizwa nayo siku ya kiyama. Maji peke yake watamr. Useme mimi sina cha kufuturia, ukipata kufuturu na kwa maji na tende, ukafuturu maji na tende, baada ya kumaliza, hiyo ni naim يوم القيامه tusal anha. Waja'ala ghinahu fi qalbihi. Jua basi utajiri wako wewe utakuwa katika moyo hapa. Moyo utakuwa tajiri kabisa. Wapita ukiangalia yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha waja, unasema Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Kila ukipita unasema Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Unapita unaona majumba makubwa makubwa watu wameyajenga, moyo wako usione vibaya, sema Allahumma la aisha illa aish, wala hata hauteteleki kabisa moyo wako. Moyo umejaa utajiri. Alghina huna fi qalbik, la tataraddad wala tankamish wala takhaf wala tahzan abadan. Bali yule ambaye hana, wakati anapokuwa katika hali hiyo, utamuona ana furaha na raha zaidi kuliko yule aliyenacho. Hisabu yake kule katika bank bil malayin au bil miliarat, kwa billions kule zahesabiwa. Kijana mmoja alikuwa rafiki yangu, ananiambia anafanya kazi kwa tajiri mmoja, anafanya kazi. Basi akamwambia hebu piga simu kule bank, uliza imebakia ngapi katika hesabu moja, katika hesabu zake tano alizonazo kule bank. Ile hesabu moja ambayo hesabu hiyo tena yasemekana ni ile hesabu ya kawaida. Ya kawaida. Yule kijana akapiga simu. Alipopiga simu kule bank akaambiwa hesabu sasa hivi pesa zilizobakia ni milioni 750. Yule bwana alipoambiwa milioni 750 akasema oh, okay. Namna hii. Yani kwake lile ni jambo la kawaida kabisa. Sasa jambo kama hili, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ghinahu fi qalbi, wewe pengine hata akaunti yenyewe huna, akaunti yenyewe huna kabisa, lakini alghina huna fi qalbi. Wallahi alazim. Ashabul malayin tatrukuhum bimalayinihim, ashab altharawat wa ashabul harth tatrukuhum ma'a harthihim, ashabu sayarat tatrukuhum ma'a sayaratihim, ashabu albuyut tatrukuhum ma'a buyutihim. Anta ma'a man? Ma'a Allah azza wa jalla. Wa inna al-akhirah hiya madha? Alhayawan. Uhai wa kikweli kweli na uhai wa kisawasawa ni ule ulioko akhira. Hapa hakuna uhai, hapa ni mchezo na upuzi. Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Alhayatu dunya madha qal? La'ibun wa lahu. Al-akhirah ma hiya? La hiya alhayawan. Uhai wa kikweli kweli uko akhira, hauko hapa. Hapa ni upuzi na mchezo na lahu na laib bas, na mambo ya sukhria, watu kuchezeana, watu kufanyana stihzai, watu kufanyana inadi, watu kutusiana, watu kubandikana maneno yasiyokuwa ya kweli, watu kupeana majina yasiyokuwa ya kweli, watu kubandikana mambo ambayo ni ya upuzi, mambo ya batil, mambo ya ufisadi. Hadhi hayatu dunia.
Sawa au la ya ikhwan? Naam. Al-akhirah hiya al-hayawan. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam yakul fi hadha al-hadith waja'ala ghinahu fi qalbihi. Thalithan, jambo la tatu, wa atathu ad-dunya wa hiya raghima, na dunia itamjia mtu huyo hata kama dunia hiyo haitaki, Mwenyezi Mungu atailazimisha hiyo dunia itakufikia. Ant ma turidu dunya au ad-dunya ma turiduk lakinaha ta'tik ghasban anha. Dunia itakujia hata kama mambo vile yalivyo hayakukaa kwamba dunia wewe itakujia, lakini itakujia. Mwenyezi Mungu atailazimisha dunia itakujia. Angalia sahabatul kiram, kina Anas ibn Malik radhiallahu anhu, Abdurrahman ibn Auf na wengineo, walikuwa ni watu matajiri, lakini walikuwa ni viongozi, kanu aimma fil huda, aimma fil iman, watu wako mbele kabisa katika iman. Asabiqun asabiqun, hao wako mbele huko. Siku ya kiyama hawa ndio wanaotarajiwa kuwa fil firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin ya rabbal alamin, Allahumma ij'alna minhum. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliifanya dunia ikawajia wa hiya raghima. Raghima. Anas bin Malik akifariki, kam taraka min al-amwal? Kam? Mashamba haya na hesabu, mali haina hesabu amewacha. Wa huwa sahabi min as-sahabati al-kiram, min ulama sahaba, min atqa an-nas, katika watu wachaji Mungu kabisa katika ulimwengu huu kikweli kweli, mwanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini mali nyuma ameiacha nyingi, haikumbabaisha ile mali kabisa, kwa sababu ilimjia wakati utajiri uko katika moyo wake. Hamuhu ad-dunya la, hamuhu kanat al-akhirah. Waman kanat ad-dunya hamma, katika riwaya niyata, lakini yule ambaye nia yake na hamu yake ni dunia, sasa huyu ni mtu wa sehemu ya pili. Sasa msikizeni yule ambaye ni kinyume cha huyu. Ma ja'ala al-akhirah hiya hammu, la, ja'ala ad-dunya hamma. Ma al-jaza? Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, farraqa Allahu alayhi amra. Jambo la kwanza kinyume cha yule mtu wa kwanza, huyu mtu sampuli hii Allah subhanahu wa ta'ala kwanza humtawanyishia mambo yake. Yule wa kwanza Allah azza wa jalla madha yaf'al? Yajma' alayhi, yajma' lahu amra, hadha yufarriqu alayhi amra. Mambo yake Mwenyezi Mungu kwanza huyatawanya. Ndio pale wewe waona kila ukipiga hesabu hii huku hesabu yaharibika, kila ukipiga hesabu ya huku ya huku yaharibika, kila ukitengeza huku huku kuharibika. Lish? Lianna hammaka dunya, wewe hamu yako ni dunia tu bas. La hadha laka wala nasib fi al-akhirah. Hata siku moja hujakaa ukafikiria akhirah, hata siku moja. Farraqa Allahu alayhi madha? Amra. Al-amru athani yaqulu alayhi salatu wasalam, waja'ala faqrahu baina aynayhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya umaskini ukawa hapa mbele ya macho yako. Kila ukikaa wewe waogopa umaskini, na pesa unazo, na akaunti unayo, na mali unayo, na shamba unalo, na nyumba unayo, kila kitu unacho, lakini kila ukikaa hivi waogopa umaskini, kwa sababu ule umaskini daiman wa abadan tarahu baina ainaik, wauona mbele ya macho yako. Iqab. Dhaka alladhi ja'ala al-akhirah hamma ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi. Amma ant yu'aqibuka Allahu azza wa jalla bi an yaj'ala al-faqra baina aynaik, yafanya umaskini na ufukara, hata si umaskini, ni ufukara hasa ambao ni chini ya umaskini, uko mbele ya macho yako. Ndipo pale umeona mtu sadaka hata ya shilingi 10 hawezi kuitoa. Sadaka 10 shilingi wallahi hawezi kuitoa. Gumu kabisa. Aogopa umaskini. Ile shilingi 10 pia ipige hesabu. Mimi nikimpa huyu hii shilingi 10.
Si afadhali nikampa mtoto wangu skuli zikifunguliwa? Skuli zikifunguliwa ampe mtoto wake shilingi 10 kuliko kumpa maskini. Aone ufukara mbele ya macho yake. Kwenye sadaqat hayumo, kwenye mambo ya khairi hayumo, kwenye mambo ya bir na taat hayumo. Farraqa Allahu alayhi amra wa ja'ala ghinahu fi وجعل غناه وجعل فقر او جعل الفقر بين عينيه. ثم يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم jambo la tatu la mwisho, walam ta'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na hayatopata katika dunia hii na mbio zake zote anazozikwenda na pupa yake yote alionayo juu ya dunia hii, la ma ta'tihi min hadhihi ad-dunya illa ma qaddara lah, isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia peke yake ataipata. Zaidi ya hapo hakuna. Yule mwingine ambaye akhira ndiyo hamu yake, dunia hana haja nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atailazimisha dunia imfikie. Lakini huyu ambaye ameifanya ile dunia ndio hamu yake, basi jua wewe utapata katika dunia kile peke yake ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia peke yake, min ghairi ziada. Na kile ulichokuandikiwa vile vile kitakufikia. Hal fihi baraka? Laisa fihi baraka. Haina baraka ndani yake kabisa. Ndio saa zote unaona haitoshi. Ndipo pale umeona mtu atafuta kila mbinu na njia za kuongeza, hata kama ni njia za haramu. Huku aseme urongo, huku aende akadanganye, huku aende akafanye ulaghai, kule aende akatumie mambo ya hila, huku aende akafanye dhulma, huku aje afanye hivi. Akiulizwa vipi bana, asema bana mshahara hautoshi bana. Ukisema ngoja mshahara, mshahara wenyewe ndio huo, waja baada ya siku 30, pesa zenyewe ni hizo, mkia wa mbuzi. Pesa zimeitwa ni mkia wa mbuzi. Mkia wa mbuzi kwa sababu ule mkia wa mbuzi ni mfupi, si mkia wa farasi. Unaitwa namna hiyo. Riziki hiyo ya Mwenyezi Mungu inamjia, aita mkia wa mbuzi, badala ya kusema alhamdulillah. Halafu atafanya utajiri katika moyo wake, auone vile dunia itakavyobadilika. Ile ile ambayo wewe unaita mkia wa mbuzi, unaona inabadilika, inakutosha kabisa. Wallahi huna haja ya madeni, wala huna haja tena ya salary advance, wala huna haja tena ya hivi wala vile. Allah subhanahu wa ta'ala anakutengezea mambo yako. Wewe mwachie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala basi. Sasa hii yahitaji ila madha ya ikhwan? Yahtaju ila qalbin hayy, moyo ulio hai. Moyo ukiwa hai, utajiri utakuwa ndani ya moyo. Moyo ukiwa si hai, utajiri utakuwa katika mkono. Wewe utahesabu utajiri kulingana na kile kilichoko katika mkono wako na kile kilichoko katika account, cash in hand na cash kwenye benki. Unatumia maneno hayo kupima utajiri. Lakini lau kana qalbuka hayyan, kama moyo wako uko hai, utajiri utakuwa uko hapa. Jamaa Allahu lahu amra wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atathu ad-dunya wa hiya raghima. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wao na atujalie vile vile min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Tutasimama hapa katika maneno haya ambapo tuliposimamia. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha katika darasa inayokuja tutakuja kukamilisha mioyo ya aina ya pili iliyobakia, alqulub almayita, na tumalize vile vile na alqulub almaridha, kisha tuje tukamilishe tafsiri aya hii katika sura Qaf. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.